Na safari. Atmosphere ambayo inayoendelea sasa hivi kwenye nchi yetu ni kwamba wameendelea kukamata hata yale magari 100 ambayo tulikuwa tunaendelea kuwasubiria yaweze kuendelea safari kufika Mbeya. Kwa hiyo wengine wamepelekwa kituo cha polisi, wamekataa kushuka kwenye magari mpaka mawakili wao waweze kufika. Na hapa Mbeya magari ambayo tulikuwa tumekodisha kwa ajili ya jukwaa, ya PA na viti yote wamewachukulia pale kwenye uwanja, na wanasema tusiendelee na shughuli yoyote ile. Hiyo ndo briefing ambayo mpaka sasa tulionayo, na sisi kama vijana tumesema hatuwezi kuahirisha tukio hili. Tunakwenda kufanya siku ya vijana duniani kama wenyewe walivyowaruhusu vijana wao wa CCM kufanya kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar, na sisi ya kwetu hatutaiahirisha mpaka chama kitakapotuelekeza mengineyo. Karibuni sana Mbeya.
Kwanza nawashukuruni sana kwa mapokezi. Jambo la pili, tumekuja mbele ya sherehe za siku ya vijana duniani. Siku ya vijana duniani inatambulika kisheria, sio katika nchi yetu tu, inatambulika kimataifa. Ni siku ya Umoja wa Mataifa ya vijana duniani. Ni siku ambayo inakutanisha vijana mahali popote walipo kuzungumzia masuala yao, kusherehekea mafanikio yao, kubadilishana mawazo juu ya matatizo yanayowakabili na namna ya kuyatatua. Tumekuja hapa kuwa pamoja na vijana wa Tanzania kusherehekea siku yao. Utaratibu wa serikali ya Samia Suluhu Hassan kutuletea mambo ya Magufuli Magufuli hatutaukubali. Na mimi binafsi kesho kama mtakimbia wote nitabaki peke yangu. Niko hapa kusherehekea siku ya vijana, aidha tutasherehekea au tutakuwa gerezani. Nawashukuruni sana.
Mimi ni mambo ya kiutendaji tu kwa sababu makamu mwenyekiti ameshatoa mwelekeo. Mosi, sekretarieti ya chama inakutana Dar es Salaam. Wakati tunazungumza hapa inaendelea na vikao kwa ajili ya kushauri viongozi wakuu wa chama juu ya hatua za pamoja za kuchukua kama chama kukomesha hii hali. Lakini pili, msajili wa vyama vya siasa alituandikia barua, akaandika vitu viwili. Moja, akataka tusitishe maandalizi ya siku ya vijana. Lakini pili, akataka kesho tarehe 13 mwenyekiti taifa, katibu mkuu na mwenyekiti wa vijana twende kwa msajili. Kwa ameandika hiyo barua. Sasa kwa sababu ameamua ofisi yake kuweka hili jambo hadharani, niseme tu kuhusu haya mambo mawili. Moja, hatutasitisha kama ambavyo amesema tusitishe. Lakini pili, kesho tarehe 13 kesho kutwa tarehe 13 aliyotaka twende, hatutakwenda kwenye ofisi ya msajili kwa sababu kimsingi msajili anatumika kuvuruga shughuli za kisiasa za Chadema. Kama ni kauli mbovu za kisiasa zimetolewa hivi karibuni na Nape Nnauye, imetolewa na Rais Samia ya ubaguzi kule Ifakara, imetolewa na Bashe. Hatujamuona msajili kuwaita CCM au kuzuia shughuli za CCM. Kwa huu ubaguzi wa kisiasa wa polisi, wa ofisi ya msajili, tutakabiliana nao kama ambavyo unakuja mbele yetu. Asanteni.